Kwa hichi kinachoendelea sasa hivi, S2kizzy versus Abbah Process, wewe uko pande ipi sasa?
Yeah. Bwana, mimi niko pande ya Bongo Flava, tunaisimamia Bongo Flava.
Maana Zombi pale mnapiga makopo yenu mengi sana. Huku Abba ukiachana na kuwa producer ni familia.
Na Zombi ana magoma yangu ndani ndugu yangu. Yani ukiacha mambo yote, sije kanigombanisha na bwana Zombi.
Sijui unaelewa?
Zombi ana magoma kibao ndani ya Jaiva pale, sije ka kompyuta imecorrupt.
Ngoma haitoki.
Yeah, lakini
Kwa hiki kinachoendelea, kuna watu ambao wako wanaingilia huu mchongo.
yeah. Yeah.
Nimeona Dulla Makabila amepost, amesema kwamba tulikuwa tunaongelea hapa kupitia off air, amesema kwamba ukiachana na madereva bodaboda, producers ni watu ambao wanashirikiana sana kinoma, yani wanapeana sana huo ushirikiano.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo akawa anapa hiyo sign watu kwamba yani huu mchongo sio wa kuingilia, baadaye mtakuja kuumbuka, ujifanye
Kiingilia itawakosti.
Ni kweli.
nani noma nani noma, utakufaje kopo na fulani.
Yeah, Dula ni kati ya watu wenye akili sana. Nitakwambia kitu kimoja. Pia hata naomba pia hata leo nimpe maua yake.
Sure.
Dula ni kati ya wanangu ambao mimi, yani ukiacha Mario, ukiacha kina Chino, kina nani, ni kati ya wanangu ambao najua wa Tanzania amejaliwa kichwa cha idea noma kino.
Sure.
Yani sijui kama utanielewa, lakini idea nadhani unaona hata saa nyingine idea za ngoma zake, machupa, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo akisema kitu msikilizeni.
Si ndio? Unaungana naye kwa kusema kwamba huu mchongo sio wa kuingilia, kuna muda inabidi tuache wenyewe washindane.
Ni kweli kwa sababu ukiacha kila kitu sawa, Hawa watu wawili wanazungumza ni kweli ni manguli.
Sure.
Umeelewa? Nadhani kama kungekuwa kuna yoyote hapa ambaye amelegalega, hana rekodi nzuri, ugomvi ungekuwa umeisha mapema sana.
Kweli.
Angebaki tu mmoja kuwa victorious na basi. Lakini kila mmoja ana engo zake ambazo anagusa na ukifikiria lakini kweli. Unaona, regardless ya Abba kuwa ni mdogo wangu, S2kizzy pia ni mdogo wangu, lakini S2kizzy ni producer pia mkali, Abba ni producer mkali. Of course nitalala kwenye familia. Dogo Abba noma sana.
Ndio. Baadaye shout sana kwenu.
Yeah.
Yeah, sema wanahepa pia wameniagiza.
Wanasemaje?
Vipi collab letu na King Kong Mburahati Lala.
Chuma. Si ndio?
Ilala la familia.
King Kong.
Ya King Kong. Allah.
Da, no sana.
Noma sana.
Bana collab.
Wala collab linakuja mzee wangu. Mimi tu nilikuwapo kiukweli kabisa. King Kong hana shida kabisa na tumekutana zaidi ya mara moja. Hata kwenye show zangu nimekutana naye pia, anakuja na show love na vitu kama hivyo, na mimi ndo nimekuwa na safiri safiri kidogo.
Sure.
Unajua mambo yamefunguka kidogo, kwa hiyo tunasafiri safiri. Kwa hiyo mimi tu ninapopata nafasi hapa tutaandaa kitu, nitamuita brother wangu na lazima tuue sana.
Yeah.
Actually nataka niachie EP. Kwa hiyo inawezekana hata tukakumbana nalo kwenye EP.
Si ndio?